Father, forgive them. They know not what they do. Today, you will be with me in paradise. John, behold your mother. Woman, behold your son. Eli, lama sabachthani. Into thy hands I commit my spirit. It is accomplished.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji wa Haradali TV, nakukaribisha kwenye kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru. Hiki ni kipindi maalum kwa watu maalum kwa nia maalum. Lengo la kipindi hiki hasa ni kujibu hoja na maswali yote yanayoulizwa na watu wa dini na imani mbalimbali kuhusu Biblia, kanisa na Ukristo kwa ujumla, lakini pia kutoa majibu sahihi ya imani yetu. Leo tutaangalia nani amelaaniwa, maana kuna watu wanasoma Biblia na wanasema Yesu amelaaniwa, kama sisi Wakristo tunaamini juu ya kifo chake. Haya maneno wanayasoma katika Biblia. Je, wanasoma wapi? Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 13. Wanasoma kama ifuatavyo: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Wapinzani wa Biblia, maadui wa kanisa, wafuasi wa Ibilisi wanasema kama Wakristo tunaamini ya kwamba Yesu alifia msalabani kwa mujibu wa andiko hili, basi amelaaniwa, kwa kuwa Paulo anasema amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Ni kweli Paulo amesema hayo, lakini Paulo anasema imeandikwa. Wapi ilikoandikwa ambako Paulo ananukuu? Mimi na wewe tunafunga safari kutafuta hapo palipoandikwa maneno hayo ili tuone ya kwamba Bwana Yesu amelaaniwa au Paulo alikusudia jambo gani. Tunakwenda kwenye kitabu cha 5 cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya ya 22. Kumbukumbu la Torati tunasoma: akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Nabii Musa anatoa sifa za mtu ambaye anapaswa kulaaniwa. Kwanza, awe ametenda dhambi. Pili, afe. Tatu, maiti yake yawekwe juu ya mti. Yakitimia hayo mambo matatu, huyo mtu amelaaniwa. Ili mtu alaaniwe kwa mujibu wa Torati, Kwanza atende dhambi impasayo kufa. Pili, auawe. Tatu, awekwe juu ya mti baada ya kufa. Yakitimia hayo matatu, huyo mtu anakuwa amelaaniwa. Biblia imejaa maandiko mengi sana. Bwana Yesu hakutenda dhambi wala hila haikuwa kinywani mwake. Tena aliwauliza Wayahudi katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mwinjili Yohana sura ya 8 aya 46. Aliwauliza, nani miongoni mwenu anishuhudiaye mimi nina dhambi? Wayahudi kimya. Yesu hakulaaniwa kwa sababu moja, hakutenda dhambi. Pili, hakufia chini. Yeye alifia juu ya mti. Na pale msalabani Yesu aliongea sentensi au kauli 7 mpaka 8 akiwa juu ya msalaba. Manake msalabani Yesu aliwekwa hai, alifia juu ya msalaba. Paulo anasema alifanywa laana. Kwa kuwa msalaba ulikuwa ni chombo maalum cha kuwatundika watu waliolaaniwa baada ya kufanya kosa na kuuawa. Kwa vile vigezo kwa Yesu havikutimia, ndio Paulo anasema kwa kufanya vile alifanywa laana. Yesu hakulaaniwa, bali wao walimfanya laana kwa ajili yetu sisi. Alikubali kufanywa laana. Kuna watu wamefungwa kwa kufanywa wezi, kuzaniwa wezi. Mtu anapigwa, anauawa, mwizi huyo, mwizi huyo, mpaka anakufa, lakini kimsingi hajaiba. Ila kuna watu wamemfanya mwizi, wamemgeuza mwizi, amekufa, ameuawa. Kuna watu wanafungwa maisha miaka 50, 20, baada ya miaka 30, 40, 10 inakuja kuthibitika alifungwa kimakosa, lakini ameshafungwa. Kwa huko mitaani tuna watu wengi sana waliofanywa wezi, waongo, lakini kimsingi hayo makosa hawakuyafanya. Kwa mpendwa mtazamaji wa Haradali TV, Paulo anaposema Kristo alifanywa laana ni kwa sababu tu alitundikwa katika mti ambao kwa wana wa Israeli ilikuwa ni tukio maalum kwa watu waliolaaniwa. Ili mtu alaaniwe kwa mujibu wa Torati, kwanza atende dhambi, afe, maiti yake iwekwe juu ya mti. Yesu hakutenda dhambi, hakufia chini, alifia juu ya mti. Hivyo Yesu hakulaaniwa, bali alifanywa laana na wale waliofanya hayo yote mpaka Yesu wanamfikisha msalabani. Ni upendo ulioje! Yesu alikubali kufanywa laana kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa kifo chake cha aibu pale msalabani, ili tupate uzima wa milele. Mungu akubariki. Tukutane hapa hapa Haradali TV, kipindi Ukweli Utakuweka Huru. Jina langu Damian Moses Ndimbo. Mungu akubariki.